Kama unanitaka twende, unilipe tumalizane.
Eh? Mimi sihitaji nikuchezee kisha nikuache.
Shoga yangu, kwani umechukia?
Mama alisema nimsindikize kule ambako Agaya anaendaga kutoa msaada.
Nikimaliza mitihani nitakuzalia sawa.
Ukishika tu namba moja nakupa zawadi.
Ndio hivyo.
Mwalimu, acha ubishi. Kila kitu najua mimi.
Kama unataka twende, kama hutaki basi.
Yaani niko chini miguu. Usimwambie.
Sitakubali mpaka kwa elimu nitafikisha ile jambo na mimi shahidi tosha.
Yaani pia sikufichi. Tukio nililoliona shuleni, kila mtu ameshangaa. Unajua kushangaa wewe?
Sio watu Flora. Mimi mwenyewe nimepigwa na butwa.
Maana sikufikiria hata kuwa kwenye top 10.
Mwanafunzi wa kike kushika namba 1 shuleni. Ningeshangilia pia.
Nashangaa. Shoga yangu, kwani umechukia? Okay, Madam Rita niliona anakuita ofisini kwake baada ya matokeo. Alikuwa na issue gani?
Ni mambo ya kawaida tu.
Kwa hiyo tupasi kujua.
Unajua mimi ni marafiki kwangu. Na pia sipaswi kuwaficha kitu chochote kile. Jana madam kipindi ameniita, alitaka kujua kwa nini sikuwa na furaha wakati wa matokeo.
Ukamjibuje?
Jana nilipofika nyumbani nilikuta Mama. Mama. Mama.
Paulo. Paulo. We Paulo.
Shikamoo dada.
Marahaba. Umeenda shule?
Hapana.
Kwa nini?
Mama alisema nimsindikize kule ambako Agaya anaendaga kutoa msaada.
Umekula?
Hamna.
Yaani toka asubuhi mjala? Na Magdalena ameenda shule?
Hamna.
Yuko wapi?
Ameenda kuuza ule mchicha uliobaki jana.
Umepatwa na nini lakini wewe? Kaa hapo. Kaa hapo Magdalena. Ish. Umekuwaje? Mama, mama.
Penda mwanangu. Umerudi? Penina, amekuwaje mdogo wako?
Magdalena, nani akufanyia hichi kitendo?
Sijui mimi dada. Aliniita akasema anataka mchicha, akaniomba nimchambulie. Nilipomaliza kumchambulia nikamwomba hela niondoke. Akaniambia mimi niingie ndani, nilikuwa anapika ataunguza chakula chake. Nilipoingia ndani akafunga mlango, akanibana, nikaanza kupiga kelele mpaka nikaishiwa nguvu. Nilipoishiwa nguvu akanivua nguo akanibaka.
Mungu wangu. Ehe, ni hatua gani ulichukua mpaka sasa?
Sijachukua hatua yoyote.
Hapana Pi, wewe ni mtu msomi, unazielewa sheria zote. Mwelekeze mama.
Ehe, hilo likibaka likamatwe lipeleke likafie ndani.
Huko mbeleni nategemea mategemeo makubwa sana. Kwanza kabisa mwalimu.
Penina.
Be mwalimu.
Hivi wewe toka umepata nafasi ya kwanza katika shule yetu hii umekuwa na kiburi. Walimu wote umeona ni sawa na wewe, si ndio?
Hapana mwalimu.
Samahani kwa hilo, najisomea tafadhali.
Acha dharau. Sikiliza. Vipi kuhusu jibu langu?
Nikuulize swali?
Uliza.
Hivi kati ya elimu na mapenzi ni kipi bora kwangu kwa sasa?
Sasa hilo ni swali gani unaniuliza hilo Penina? Ni swali gani hilo unaniuliza?
Nikwambie kitu. Ukiendelea kunifuatilia nitakufikisha kwa uongozi mkuu. Na kuanzia leo usinifuatilie.
Mwalimu, nilikwambia P ni jiwe, yaani P yeye na kitabu kitabu na yeye. Umeenda kujichanganya, umefanikiwa?
Achana naye huyo. Nako.
Flora, laiti kama tusingetoa ile mimba, mtoto wetu angekuwa na miaka 3 eti.
Yeah. Ni miaka 3 sasa.
Natamani sana kupata mtoto na wewe. Tena mtoto akiwa wa kike atakuwa mrembo kama mama yake. Na likiwa dume sasa
Litakuwa bonge baba yake, handsome kama baba yake.
Changamoto, wewe bado ni mwanafunzi.
Ni kweli, ila vumilia kidogo tu. Nikimaliza mitihani nitakuzalia sawa.
Kweli?
Yeah. Wewe ni mwanaume uliyeteka fikra zangu na hisia zangu. Nasaje kukuzalia?
Nakupenda wewe.
Kweli?
Kweli.
Sasa mbona unaondoka?
Unaenda?
Hapana, lakini muda kidogo pia bado upo.
Niongeze hela.
5,000.
10,000.
Okay, poa.
Sikia Penina, mimi sihitaji nikuchezee tu kisha nikuache.
Nataka uwe mke wangu kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye akili sana.
Sikia nikwambie, kama unanitaka twende, unilipe tumalizane. Mambo mengine achana nayo.
Penina, nielewe basi.
Sikiliza, usinipotezee muda. Kama unataka twende, kama hutaki basi.
Haya, twende. Kaa twende.
Mwalimu Bugoza amezidi. Yaani jana Petronia nilimuona ana mimba kubwa.
Ah, wewe.
Ndio hivyo, mimi si ni rafiki yake na nilimpeleka jana zahanati. Alikuwa ana virusi vya ukimwi na bado ni mjamzito.
Unajua yule mwalimu Bugozi si mzuri. Si mzuri kabisa.
Eti
Na hajawahi kutoka, hajatoka tu na huyu Petronila huyu.
inaonekana ndo tabia yake.
Alishatoka na wanafunzi sawa? Na wanafunzi wengi hapo hapo nyuma hapo. Huyu mwalimu sio mzuri.
Amezidi.
Mimi nilidhani hili jambo nalifahamu mimi mwenyewe, kumbe hata nyewe mnajua.
Mwenyewe kwa sijui ndo nimeambiwa sasa hivi na nimeshtuka sasa hivi.
Mi lakini niliwapiga picha yeah.
What? Ah, ndo yeye.
Wewe picha unapiga ukiwa wapi?
Mimi niliona natoka gesti.
Hodi hapa.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Ah, Mwalimu Mgozi nimemkuta?
Ndio, umemkuta.
Naomba uniitie na shida naye.
Nangu. Nangu.
Naam, mke wangu.
Kuna mgeni.
Ah, mwalimu, shikamoo.
Ah, marahaba Justine, karibu.
Asante sana.
Ah, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Na shida na wewe kidogo.
Ah. Okay, ina shida. Karibu, tunaweza tukazungumza hapa.
Sasa.
Twende.
Mwalimu, nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Kule shuleni kimenuka.
Eh?
Jana Petronia alipimwa, amekuta ana ujauzito pamoja na virusi vya ukimwi. Na alivyohojiwa inasemekana ni wewe.
Mimi?
Unanibishi tena?
Ah, mimi sina uhusiano na Petronila kabisa, sina.
Mwalimu, kila kitu najua mimi na kila kitu ninacho mimi. Na ndio kama unabishi na ushahidi huu hapa ninao. Umeona? Ni wewe sio wewe?
Umenipiga hizi picha lini wewe?
Kuna mtu alinipatia.
Mungu wangu, Mungu wangu. Nitapoteza kazi, Mungu wangu, Mungu wangu. Nitafungwa mimi. Unaonyesha mtu mwingine hizi picha?
Yaani mimi ndo ninazo. Huyu mmoja, hakuna mtu mwingine anayejua yoyote.
Sikiliza Justin, nakuomba mwanafunzi wangu, yani unitunzie hii siri. Mtu yoyote asije akajua. Niko tayari baba, nikupe kitu chochote kile ambacho unataka. Tulimalize hili. Nitaharibikiwa kazi, Mungu wangu. Nitaenda wapi? Nitafungwa mimi na uzee huu.
Sasa fanya hivi, leta 70 hapo, mimi nipite hivi.
70,000?
Leta 70,000 hapo.
Iwe ni siri yako wewe na mimi.
Uniamini, ndio maana nikaja kwako bana.
Haya, nimeomba hizo picha. Sawa. Ila ninakusisitiza Justin, usimwambie mtu yoyote. Ninaomba hizo picha.
Wewe usijali, nakupatia picha.
Yaani usimweleze mtu yoyote, iwe ni siri yako wewe na mimi. Usimwambie mtu Justin.
Wewe chukua.
Yaani niko chini ya miguu. Usimwambie.
Usijali ticha wangu. Tuko pamoja sasa. Sasa. Sijui mimi nipite hivi, si ndio hivyo?
Wewe nenda hivi.
Poa.
Ila iwe ni siri yako.
Tutawasiliana mwalimu. Ah, poa. Shukrani.
Mungu wangu. Mke.
Mwanangu, kitu gani unachofanya hizi?
Hizi ni editing tu mke wangu, mimi sijafanya.
Kwa taarifa yako nimesikia kila kitu. Hivi unaweza kwenda kulala na yule binti kweli na unajua tunakunywa dawa. Unaenda kumharibia mtoto wako maisha kweli?
Hamna mke wangu, hamna.
Yaani hili jambo sintalikalia kimya, lazima nifike kwa afisa elimu nakwambia.
Mke wangu, huko usiende huko mke wangu.
Naenda.
Tuyamalize tu.
Naenda.
Tuyamalize.
Hivi unaenda kufundisha watoto, unaenda kuharibu watoto?
Bahati mbaya tu mke wangu.
Ile sawa sana mtoto wako. Hivi kwani una akili timamu kweli wewe?
Mke wangu, tuyamalize ya mambo.
Siwezi kuyamaliza, yaani jambo sintalikalia kimya. Naenda mpaka kwa afisa elimu nakwambia.
Ujumbe huu katika short film hii ni mahususi kwa mtu yoyote anayejijua anaishi na virusi vya ukimwi na yuko katika matumizi ya dawa za kufubaza virusi hivyo vya ukimwi, au kapima kagundulika ana VVU akaamua kumwambukiza mtu kwa makusudi, atakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa kifungu cha 47 cha sheria ya kuzuia na kupambana na virusi vya ukimwi, sheria ya Tanzania ya mwaka 2008. Na kama atakuwa amembaka bila ridhaa, Atakuwa ametenda kosa la ubakaji kinyume cha kifungu cha 130 na 131 sura ya 16 ya sheria ya mwaka 2002. Adhabu yake ikithibitika mahakamani, mshtakiwa aliyetenda kosa hilo anaweza kufungwa kifungo jela cha miaka 30 au maisha. Hivyo mwananchi, kuwa makini, kuwa makini, usitende kosa kama hilo kwa makusudi, na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.